Neema ya Yesu na amani tokayo Mungu Baba iwe na nafsi zenu nyote ambao mumeingia jioni ya leo. Somo letu liko linasema hata sasa Bwana ametupatia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Na tulishafika kwa kipengele kinachotuonyesha kwamba kabla tufike nafasi kamili ambayo Mungu alituandalia, zipo nafasi nzito tunapita, lakini zile maeneo zinatuandaa kuelekea nafasi kamili. Na katika nafasi zile nzito tulishafika kwa kipengele ya pili inayotuonyesha kazi ya maagano ya Mungu juu yetu kwa nafasi zile nzito. Leo tutaona ushindi dhidi ya nafasi zile zenyewe. Sasa lakini tusome usomi wetu wa msingi ambayo inapatikana kwa Mwanzo sura 26 aya ya 22. Mwanzo sura 26 na mstari wa 22. Naisoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboti, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametupatia nafasi. Ni vile ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu, lipokee. Amina. Mbele tufike kwa nafasi ambayo Mungu alituandalia. Zipo nafasi tunapita ambazo zina mazingira mabaya ya kiroho, ambazo hazipatani na maagano iliyo juu yetu, ambazo hazipatani na ahadi zilizo juu yetu. Nafasi zenyewe hazijakuwa zetu bado, hazijakuwa zetu kikamilifu, lakini ipo maagano. Shemasi, kweli watu wako wanakupita kwa vile niko nafundisha. Nafasi zenyewe zina uzito wake, zina shida yake ya ulimwengu wa roho, lakini maagano iliyo juu yetu inatuwezesha kustahimili muda wote ambao tunaweza maliza ile nafasi. Niko nazungumuza nafasi kama eneo, mahali ambako naweza kaa, ambako naweza fanyia kazi, ambako naweza fanyia huduma. Hata zipo madhabahu mbingu zinatupitisha, lakini madhabahu ile ina uzito wake. Lakini hata hivyo, kwa vile Mungu ametupitisha hapo kwa ajili ya mazoezi, stage, anatupa maagano inayotusaidia kwamba tustahimili uzito wa madhabahu ile, nguvu za nafasi ile yenyewe. Sentence kidogo mbele niingie mrevision ya jana. Mimi najua utakuwa tayari. Mbele niingie mrevision ya jana, niliwaambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza, sisi hatufanikiwi kulingana na nafasi, tunafanikiwa kulingana na aliyetuweka nafasi. Ina maana kwamba hata nafasi iwe jinsi inaweza kuwa, hatuzimiki kwa sababu yupo aliyetuweka hapo. Ina maana uwezo ya ile nafasi haina impact negative juu ya maisha yetu, kwa sababu aliyetuweka hapo na anatusindikiza na uwezo ulio juu ya uwezo yenye kuwa nafasi yenyewe. Amen. La pili nikawaambia mafanikio ya Wakristo, prosperite ya Wakristo Haidépendre na nafasi, inadépendre na uhusiano walionao na Mungu aliyewaweka pale. Ni mawili tofauti. Aliyetupatia miaka chache ya kupita hapa kwa tuko tunaabudia, uhusiano wetu ndio itakupa kustahimili, haijalishi magumu yenye nyumba hii imejengwa hako. Mimi nawafundisha mambo ya kiroho ni mazito. Nyumba hii ilipojengwa, aliyeijenga alisindikiza na neno ni business. Mwaniko saa munipi masikio. Sasa Mwira naye anakuja anaikoti, anailue. Yeye haingii katika misingi ya ile nyumba yenyewe kabisa. Yeye anaingia amo na misingi ya kiinjili. Oro injili haiko business. Mnaelewa? Sasa mazingira ya kiroho itakuwa na vita na Mwira kwa nafasi, itakuwa na vita na madhabahu hii kwa nafasi. Sio uchawi, sio ulozi, lakini ni maprinsipi za ulimwengu wa roho. Kwa sababu ilipojengwa ilipewa jina, wewe ni nyumba ya uchuruzi, kazi yako ni uchuruzi. Sasa huyu anayeleta maombi ndani, huyu anayeleta injili ndani, huyu anayeleta nyimbo ndani, watakuwa na vita na madhabahu yenyewe, watagongana. Lakini sasa Mungu anaweza kukupitiza hapa. Nani mwenyiko mwa ile nyumba? Mtu iko mule. Sasa ulibadilisha kwa sababu wewe unaleta injili wakati misingi ya nyumba yenyewe ni business, kutakuwa vita. Na sasa ile vita ili ushinde mpaka ufike mahali ambako Mungu alishota kidole kwamba hapa ni injili na wewe unaleta injili, mtaelewana na mtasikilizana. Lakini kabla uende hapo, sasa nguvu zako hazita dépendre na ile nafasi. Hiyo nafasi itakuwa inapokea maflesh ya aller, mais hakuna maflesh ya retour. Inamaanisha nini? Utakuwa huko unakuwa épuisé, utakuwa huko unatokwa, lakini hauingiwi. Mekusudi uweze ile nafasi, itaomba uwe na mahusiano makubwa wewe na Mungu aliyekuleta ile nafasi. Sasa kama hauna mahusiano, unaweza kuzimika, unaweza kuisha. Kabla Mungu akubebe kwenye nyumba yako ya pekee, utazipita nyumba mbalimbali za upangaji, utapita nafasi mbalimbali za upangaji, na kila nyumba ina neno iliyojengwa nayo, ina maagano yake, ina misingi yake. Wakati na wewe unakuja na misingi yako na unakuja na wewe na maagano yako, sasa itakuwa maagano mawili yanagombana. Na itakayokuwezesha mwa ile nyumba uzalie hamu, ukomalishie hamu, kiasi ufike nafasi yako, ni namna unavyocultiver mahusiano, relation, intimité entre wewe na Mungu aliyekuita. Kama haiko vile, hata na ile nafasi hawezi kuifika bado. Sasa ninaamini mnanielewa. Jana tukagusia zaidi kwa habari za vijana hawa wane ambao wametoka Yerusalemu lakini wameenda Babeli. Babeli walikokwenda walikutanana na shida kubwa, kwa sababu kule Babeli Jehova hajulikane huko, hawamjui. Kule kuna miungu mbalimbali, nilihitaja mnaikumbuka ninyi wenyewe. Kuna Bele huko, kuna Nego huko, mbona mnanyamaza? Na hawa wote kuna Aku kule na kuna Nabu kule, na hawa wote wana vita na Mungu aliye ndani ya Danieli, na Mungu aliye ndani ya Hanania, na Mungu aliye ndani ya Mishaeli, na Mungu aliye ndani ya Azaria. Mazingira ya ile nafasi, kama vile nilivyowaambia jana, walipofika mahali pale wakasoma kwamba ndani ya vijana hawa mna kitu inaweza kuwasaidia, lakini ili isaidie ile nchi iliomba wawasukule, wawatoshe amo hali na mwenendo ya kwao, wawafananishe na nafasi ili kwamba wapate kufalia. Lakini mbingu nazo zilielewa, hata kama nafasi hii hamuelewani, lakini mimi nawaandalia nafasi hapa. Mbona ikosa ni tautologie? Kuna mtu anaelewa?
Nafasi yenyewe ni nzito, hailingani na haipatani na mambo iliyo ndani ya vijana hawa. Lakini na mbingu zilielewa hata kama nafasi hii iko jinsi ilivyo, miguu yenu hivi tu imekanyaga hapa, mtaitransforme. Mbele mutransforme mupate nafasi, mutapita kwanza katika vita ya maagano ya ile nafasi. Amen. Mimi nataka nimpatie mpangai moja moya aliye hapa. Sijui kwa nini mimi nazama hapa. Kuna vita unapita katika nyumba unayoipanga, usikimbie. Uko unalipa gharama ya nyumba, utaenda kesho. Ukikimbia, tulisema jana, utakuwa hauachi trace za Mungu wako. Mbona niko sasa niko najihubiri? Au somo linawapita akili? Wapangai mlio hapa, ambia mpangai aliye hapa, jipe moyo, ile vita ni malipo. Usikimbie. Wale waombaji wenye wanakufunulia wanakuambia mwa hii nyumba mko vita, itiko usikatale, useme ndio vita ipo. Lakini habari za kukimbia sikimbii. Lazima mbele nikimbie nihakikishe nimelipa gharama itakayonisaidia kwenda nafasi yangu kamili, na mbele nitoke mule ndani, ndacha mo histoire, ndacha mo historia, ndacha mo matras. Batu ba ile mungini baelewe kwamba inaweza wezekana batu bazalie pembeni ya bachawi na bakomalishe pembeni ya bachawi na baoeshe pembeni ya bachawi, na siku Mungu atabapeleka nafasi vile baliingia na ni vile banatoka, wala hakuna mwenye balikula au mwenye baliondoa katikati ya kizazi kile, ili ibakie hadithi. Twende haraka. Nilipendelea leo jinsi niko nafundisha na nifanye revision. Usiogope. We uende tu munani musomo ya leo, tableti itanisaidia kuchanga revision na mengine. Ndaelewa. Lakini wewe uende mara moja na somo la leo. Sasa somo la leo niko napendelea nizungumze juu ya ushindi zidi ya nafasi. Amen. Ushindi zidi ya nafasi. Ninawaombeeni mbele niendelee, Mungu awape neema. Kokote mtakakokanyaga, Biblia ilishakatupa uwezo, ikasema kokote mtakanyaga. Na sasa ni vile nyo Kiswahili nyingine nasema mahali pote. Sasa Biblia ikisema mahali pote inamaanisha nini? Kuko mahali pazuri, mesa tutapaganyaga napo panakuwa kwetu, na kuko mahali pabaya menako sasa tunapakanyaga napo panakuwa petu. Me ule ushindi zidi ya nafasi inazaliwa na nini? Amen. Mimi nasema amen. Itakayotusaidia zaidi ni mfano tena ile ile ya wale vijana. Kuna namna tulijifunza nao jana na kuna namna tunajifunza nao leo. Vijana hawa wane, Daniel, Hanania, Mishael, Azaria. Amen. Sasa walifika nafasi, walikutanana na vita vya aina mbili. Babeli walikutanana hako na vita vya aina mbili. Vita vya kwanza vilikuwa vita vya kiroho, vita visivyoonekana na nini? Na macho. Kumbe mnaanza elewa. Ni vita vya siri. Mnanielewa? Sasa vita vile vikaanza polepole. Wenye hawakuelewa wanawaza kama ni mambo ya kawaida. Wakati wanasema muwafundishe lugha ya Ukaldayo, wakawaza c'est normal. Wakawaambia muwape chakula kinachotoka katika nyumba ya mfalme, wakawaza ni normal. Wakasema muwabadilishie majina, wakawaza ni normal. Kumbe ilikuwa vita ya kiroho. Na vita ile ilikuwa inashambulia sio sura ya wale vijana, sio sijui ndaisemaje mkiswahili. Niseme basi kwa Kiswahili dhaifu, sio mwonekano wao, lakini ilishambulia kitu ambayo ilikuwa juu yao. Juu pamoja na Mungu kuwapa nafasi. Munipe masikio yenda sema pale iko kiroho. Pamoja na Mungu kuwapa nafasi nao watawale katika Babeli. Na Mungu alikuwa na projet. Mungu naye bamuvukishe, bamtoshe Yerusalemu, Bamufikishe mpaka Babeli. Me nani atamfikisha Babeli kama haiko Daniel, kama haiko Hazaria, kama haiko Mishael, kama haiko Hanania? Me sasa na bale benye miungu juu wana macho zaidi ya macho yenu. Mapepo inaona mbali kuliko nyie, shetani inaona mbali kuliko nyie, lakini Mungu ndio anakuwa kama macho yetu. Sasa ile ulimwengu ya roho kule ilinusa ile hali ya kwamba hawa hawaji tu wao wenyewe, me kuna misio ingine yenye iko ndani mwao inawasindikiza. Mungu hakukupatiaga nyumba uende muumba bure. Mungu hakupatiaga kazi uingie mafrimasoni bure. Na kuko misio ya evangelisation, na kuko misio ya kufikisha Mungu pale. Na, ya, kumbe niko mipeke hapa. Na kuko misio, niambilie aliye pembeni, unakuyaga mkanisa na ungali na kunyumba. Umuulize unakuwaga mu watu wawili kulimoya. Yenye mimi nasema siisemi katika kubanime. Macho yangu ya kiroho ikiwa nawaona mko mu watu haba wawili. Muko double nyi bote muko. Kuko mtu mwenye iko umu na uko mwenye iko kunyumba. Nikuchokesha mhubiri. Juu inaomba kuliko afundishe agombane kwanza, kinywa iende na hubiri na moyo iende naomba. Sasa atachoka. Ninajua vile mimi nabisema. Sasa wakati kinywa ya mhubiri iko inahubiri, lakini na moyo iko inafanya nini? Iko ina intercede. Oro ali intercede juzi na jana pour que leo awe libre. Jua anatamani flèche ya ale na flèche ya nini? Vita hawa vijana waliovipata, wakapata kwanza vita ya kiroho. Amen. Vita ya kiroho ya walipata ni ya kuwafundisha lugha, ni ya kuwabadilishia chakula, ni ya kuwabadilishia majina. Na hii ilikuwa na lengo, sio kwamba baba déconnecte tu na Yerusalemu, mimi na baba déconnecte na Mungu. Mnaelewa mimi nazungumza? Kwa sababu yale majina saba alikuwa banaita majina yao gisi wako wote wane, na mule ndani mulikuwa nani? Tulisema jana, si mseme abo ndio vile pana mtaelewa, labda nifasirie msemo ya École du Dimanche. Saba alikuwa banaita Daniel, hata mwenye anamsalimia kwa jina, jambo Daniel, habari Daniel. Kama bali dada, unaenda wapi na mwalimu yuko anafundisha? Simama pale. Kama sio kuwese unaenda usitoke. Kama ni kuwese uende. Kama ni jambo lingine usitoke. Hata kusalimia Daniel, kumwambia jambo Daniel, ile tu bana prononcer jambo Hanania, jambo Mishael, jambo Hazaria, directement ilikuwa kuimpose Mungu wa Yerusalemu ndani ya Babeli. Mtu hanisikii. Msikuwe mnapana majina ovyo ovyo. Jina tulioipatia mtoto na inamsindikiza kila kumuita. Ina maana kila kumuita tunasuete kwake bile vyenye biko na tuna renouveler alliance ya ile jina na ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho ukafanya vita, ikaomba babadilishe majina ili sasa natamka majina ya hawa vijana, Mungu anafutikana. Sawa na waita ni nani basi anatajiwa? Ni miungu ya Babeli ndiyo inatajiwa. Na kwa njia ile banaelewa, wanawanyonya uhusiano wao na Mungu wao, wanawadeconnecte ndani ya Mungu wao. Amen. Danieli maana yake Mungu ni hakimu wangu, si ndio? Hanania maana yake Mungu ni neema yangu, maana yake ni neema, la grâce. Lakini Mishael ni kusema ni nani aliye kama Mungu wangu? Si mnasikia sasa wanataja ile majina kwa kitu bako wanasema, lakini ule mwingine wa mwisho ndio nani? Azaria. Azaria maana yake ni kusema Yahweh au Jehova ni msaada wangu. Watu wa ulimwengu wa giza, mimi nataka mtu aguse kwa masikio nione kama anasikia. Wanasikia harufu iliyo juu yako kuliko jinsi unavyojisikia mwenyewe.
Wachawi wanasikia odere ya Mwira na Mwira mwenyewe hajasikia odere yake. Na ndiposa wanaanza mbinu za kutuzima katika mazingira yetu tunakuwa bila sisi kuelewa. Lakini ile vita ilikuwa ingali ya chini chini, iko ya chini chini, haionekani na macho, na iko nguvu. Mebenye kuiona kwa macho ya nje banaipuuzia, me kwa ndani inanyonya kitu. Mnaanza nielewa pole pole? Kama mnanielewa Mungu awawezeshe. Sasa vita yenyewe kuwapa tu chakula, wenye kuona tu vyakula waliwaza kwa kweli hakuna problem, lakini kumbe vyakula vyenyewe mbele waviletee vijana wale vinapita kwa Mungu Nego, vinapita kwa Mungu Nako, vinapita kwa Mungu Bel. Wanavisemea kwa maneno na sana kula ile chakula, hali tu chakula, na najiunga na madhabahu ya Nego, na najiunga na Mungu Bel, na najiunga na Mungu Nako. Katika macho ya ndani, katika Ukristo, acha kujipiga kifua. Tumekutana na kanisa moya, lakini hatuokoka siku moya. Tunakutana na mhuduma siku moya, si wote tuko wazee ya kanisa, me experience yangu na ya ule iko tofauti. Tukwe tunaitikana, tukwe tunakubaliana mhuduma. Unaweza imba sauti yenye nyanoroka, lakini mimi nilishapiga vita vya makwaya na makwaya, mimi naelewa vita ya masauti na mengine. Wewe unakuya kuya tu, unatakiwa ujiranje nyuma ya beba litanguliaga. Zipo vita hamuzishindi hata naomba sana, mtazishinda mkijiranje nyuma ya benye balishinda juzi na jana. Batakugeukia coach. Danieli yeye alikuwa kocha wa pekee. Yeye akaangalia chakula, hakuona hali ya chakula mezani, lakini aliona hali ya chakula kwenye inatoka. Yeye alisema na chakula. Ule mwe tunaita Hanania, mwe tunaita Azaria, mwe tunaita Mishael, wao waliona chakula jinsi inapigwa, banaiona mo energie, banaiona mo protein, banaiona mo construction, banaiona ni ya kifalme. Me mwenzabo alisema na chakula. Nani alikupiga? Nani alikupiga wewe mbele ufike kwa hii meza? Nani alikutayarisha? Ulipita kwanza wapi? Akafunuliwa kwamba ndani ya chakula hii nikiweka tumboni kuna nguvu itanitosha. Bachawi bana strategy zenye hamwezi elewa. Hata ndani ya chakula bananyonya nguvu za watumishi. Usianze waza kama ukiona Mwira hakule kwako unawaza waza na kuwazia mlozi. Hapana. Afya ya Mwira haitikake kula kula sana. Nadhani be tulitoka nabo mbali banaelewa ile. Hata ile kukula ile kidogo nayo mimi naikula nayo ni sifa kwa Mungu. Me usizanie kama siikuli na maana ninakuzania. Lakini ninyi wahubiri wazungukaji, ninyi wachungaji, Mungu awape macho, na ninyi wazee na ninyi viongozi wa makanisa, Mungu awape macho ya ndani. Chakula fanya angalisho. Fanya angalisho. Ukisha kuwa mtu wa kupenda matrua kushi, tu manges tout sauf rien, tu bois tout sauf de l'eau, mafuta itakuisha. Kuko kwa inaomba ma interdit na ma principe. Danieli 1:8 akageuka akaambia, hatuwezi kujitia unajisi kwa chakula hiki. Mseme ndio. Waliona mbali. Vita vya sirisiri. Kuko bengine hapa balishakaisha, balishaisha me bakiangalia nje habaoni vita. Bakiangalia nje habaoni vita. Bakiangalia nje habaoni vita. Lakini bako na vita za wapi? Za chini chini, ziko zinawakula mizizi, zinawakula polepole mpaka bawe na mtu anakomala kama Daniel. Mwatabaonea, mwatabambia tafadhali, achana na hii, acha hii, fanya hiki, epuka hiki, twende hivi. Na niliwaambia mahali petu kamili ni mbinguni, mahali kamili ya Israeli ni Kanani, na principe ni moja, utiifu, hazina mbili. Les principes et les interdits. En dehors de ça, hamufiki. Bwana Yesu asaidie mtu mmoja. Mimi nasema Bwana Yesu asaidie mtu mmoja. Vita vya pili. Sasa niko napenda niende haraka na niko nachanga polepole vyote pamoja. Vita vya pili vilikuwa ni vita gani? Mko mnasoma ubaoni. Vilikuwa ni vita vyenye viko wazi. Ukiona mtu anakupiga vita bwana Mushi vyenye viko wazi, ina maana na kulikuwa vya chini chini vyenye haukuelewa. Lakini ipo vita Mungu anatupiganiaka na tunasinzia. Zipo vita anatushindiaka na tunalala. Zipo vita anatushindiaka na hatukuomba.
Na ipo maneno inafikaga mu maombi yetu, kumbe iko télécommandé na Saint-Esprit, iko télécommandé na Roho Mtakatifu. Unaweza sikia tuko naomba, Baba, katika jina la Yesu natakasa njia zote nitakazozipita leo. Mais katika ulimwengu wa roho, Roho alishaona milonge chini, Roho alishaona mitambikio, Roho alishaona maaksida. Mais katika kutaja tu tunaalika moto wa mbinguni, tunaalika moto wa mbingu kwa hii lupango yetu. Kumbe na kuna wachawi walisema tutakulunguza leo. Mais banakuja usiku wanakutana yako ilitangulia kulunguza. Mais uliombaomba tu katika kuomba, mais haukuelewa kwenye vinaendelea. Nyuma ya vijana hawa katika vita vya chini chini, wakawaleta kwa sasa vita vyenye une guerre ouverte. Ce n'est plus une guerre froide, mais ça devient maintenant une guerre ouverte. Mais avec moi, vous allez comprendre que il est même endroit il y a guerre froide, na njo même endroit ya guerre ouverte, mais na njo même endroit ya élévation. Habanipe hata masikio. Ile ile endroit ya guerre froide na ile ile njo endroit ya guerre ouverte, mais bila changement, na ile ile njo endroit ya nini? Ya élévation. Ambia aliye pembeni, ufunuo itakudanganya. Umwambie ile ufunuo ni ya kupatia maelekezo ya kuomba, hayakuambia kimbia, hayakuambia enda, subiri kwanza. Niliwaambia nyuma niliingiaga hamu na Mungu akaniambia, na ujumbe ikakuya, na watu bakasema, na mimi pekee nikasikilia kwa mwili yangu, mais imani yangu ikaniambia sitoki mwa hii nyumba na siazaliaga kama mtoto. Wa kwanza amekufa, wa pili ameenda, lakini lazima aishi ili waliochawika nyumba hii hakikishe mtumishi wa Mungu alipitaga. Haleluya. Zipo maquartier sawa, nilitazisema na njoo unakuaga amo. Zile tuze unajua. Zile tuze unajua. Zile tuze unajua. Mais ziko gisi ziko, mais Mungu aliruhusu amo njoo pate nyumba. Juu alishajiuliza nani amfikishe? Mbona mtu hanisikii? Alishajiuliza nani anifikishe? Nani anifikishe? Wengine bataanza kuondana banakuambia haukuulizaga mbele ukamate hii nyumba, uliulizaga. Mbona siku ulikamata kulitoka mu maombi? Mais mbona alinyamazaka? Mungu alipenda umfikishe pa. Alipenda umfikishe pa. Endroit ya guerre froide na njoo endroit ya guerre ouverte. Pale pale ile nafasi inaleta vita sasa vilivyo wazi. Vyenye viko physique. Ce n'est plus dans la parole, ce n'est plus dans le pensée, mais maintenant c'est corps à corps. C'est physique. Ni vita vya kugusana hako. Simulisha visoma pale ubaoni, ni vita vya kuingizwa motoni. Motoni pour dire quoi? Kuexterminer. Maana yake kukufanya nea, kukufanya uishi, kukufanya usitajwe, ugeuke majivu na baadaye uwe mboleo ya lengalenga. Lakini jusque là kuko neno niliwaambia, mimi nasikia mimi naisema oro itakuwa imeandikwa kule mbele. Jana niliwaambia hivi, Zaburi 84 aya ya 5, ya 6 na ya 7. Kwa wa France wao ni aya ya 6 mpaka ya 8. Inasema hivi, heri wale nguvu zao zinatoka Sayuni. Aya ya 6 inasema wajapopita katika bonde la vilio, nukta na mkato, naam hulifanya kuwa mvua ya vuli, naam chemchemi ya baraka. Hulifanya banani banalifanya juu, anasema heri wale nguvu zao zinatoka Sayuni, wakipita katika bonde ya vilio. Bonde hili ni vilio. Hapa kwa Emina kanyaga, hapa chini hapa. Ni nini hii basi? Ni vilio. Mais sasa wale nguvu zao zinatoka Sayuni. Mtu hanisikii. Wale nguvu zao zinatoka Sayuni. Hapana zabo njia tofauti. Mguse kwa masikio nione kama Mungu unanifuata. Ni pedagogie niko nabatia monjo munifuate. Hawana zao njia papa bayongwa. Zile zile ze balozi balipita nao watazipita. Zenye benye habayajazwa balipita, ujazo usipojazwa na we zile njia.
Njo utazipita. Hatuna zetu njia, mais miguu yetu njo iko tofauti, hali yetu njo iko tofauti, namna yetu ya kukanyaga njo iko tofauti, kwa sababu sasa tunakanyaga katika ile bonde, ulimwengu wa roho, mazingira ya roho iliyo juu yetu inajiimpose, inatransforme. Nilibambia kwa Kiebrania ile banaita vallée de larmes, njo banaita bak. Bak maana yake kwenye kila mwanaume analiliaka, kwenye kila mwanaume anatoa machozi. Mais nilikuambia kwa Kiebrania eti sa miguu yetu inakanyaga, inaigeuza oasis. Oasis pour dire inageuka vallée ya source de bénédiction durable. Ambia aliye pembeni, kuko mjumbe alikwambia usimwogope, mwambie vile. Kuna mjumbe alikwambia jana ukimbie. Mwambie wale wanakuambia bongo waego sikimbie. Sikimbie. Itabadilishwa. Kuna ushindi juu ya nafasi. Une guerre ouverte. Tuko pamoja. Na guerre yenyewe ilikuwa kusema nini? Mutupwe ndani ya ziwa la moto. Njoo condamnation. Kuna kusamba. Ya pili, uingie ndani ya tundu la simba. Hakuna prison. Si mnaona bagrabe tuko nabo mu buongozi ni peine de mort. Hakuna polisi, hakuna tribunal, ni peine de mort. Eti dada moya alidiscuter juzi juu ya 500 francs. Ni kweli hamkuisikia nyi bagarale kule yulo. Peine de mort, wanamwambia msikilizane, hapendi tusikilizane, wanamwambia mbo nyi msogee kwanza kidogo. Anasogea papa papa. Peine de mort. Sisi sote Paulo yeye ninajiunga naye, anasema siku zote tunakufaka, siku zote banatuua, siku zote banatuzika, lakini yeye anasema mimi nilishaka kufa zamani na uhai wangu ukafichwa ndani ya Kristo Yesu. Bataua mtu mara mbili, bataua mtu mara mbili. Niliwaambia somo hili inalenga ipandishe nguvu za imani yenu. Nikabambia ya pili inalenga ibatosha mo esprit ya madeception. Juu kila kitu na mnakuwa déçu. Ahadi zikawia mnakuwa déçu. Ahadi zikawia unakuwa déçu. Buchuruzi ukiomba unakuwa déçu. Bandugu yangu, turudie msingi ya somo yetu. Akachimba kisima cha kwanza, bakakifanya namna gani? Me akasema mumefunika budongo, me mikono ingali, mikono ingali. Mbona kwa sasa siseme na mtu hapa? Bakafunika, me akachimba cha pili. Sana maliza kukichimba, bakakigombania, bakasema mai ni ya nani? Ni yetu, haiko yako. Na alikuwa souple. Niliwaambia kama mtu anabeba vitu ya valeur, anapaswa kuwa souple. Unapaswa kuwa na masouplesse, unapaswa kuwa flexible. Amen. Juu unajua container unabeba inaattirer service zote. Mwenye anapitisha bunga, niko narudilia ile mfano. Mwenye iko na bunga anapita bien bonema. Muulizie aliyebeba, unabeba bunga, unabeba container. Muulize, mbona umuulize, unabeba bunga, unabeba container? Hivi mnapenda vya rahisi rahisi kila nafasi. Kuko nafasi zetu naweza ingia unasikia vitu biko bloqué. Ma fille, ne vous en faites pas. Haiko problème yako. Ni problème ya container unabeba kule nyuma. Inaambia DGM kitu iko humu. Inaambia DGI kitu iko humu. Inaambia ona munitie moyo. Ambia aliye pembeni, mchungaji aliacha moyo mubiro, mtie moyo. Uliacha moyo mbiro. Inaattirer, inakokota kila chochote. Chuku na bia unabeba. Ukiona maguerre ouverte, binaanza kuwa fara fara, banakuambilia usiogope. Mimi nataka kuacha sasa matrasi. Hapa niko munjia ya kuondoka, hapa niko munjia ya kuenda kwenye niliandaliwa. Membele niende fasi ya transition, ndaacha trace. Ndaacha trace. Une guerre ouverte. Je vais l'expliquer, ne vous en faites pas. Hata hivyo, sa mnajua, hata hivyo walishinda. Hata hivyo zile zile nafasi za ile vita Na ndizo Mungu aliwapa ushindi. Zile zile nafasi, zile zile nafasi, na ndizo waliinuliwa. Ilifikaje? Moja, tuko pamoja na plante kule, watoto tayari, muko tayari? Bwana Yesu abariki. Jaribio la kwanza, tuko pamoja? Walilishinda, hawakulishinda? La kuwabadilisha majina, la kuwapa chakula, la kuwafunza lugha, la vita vya sirisiri, walilishinda. Ndasoma na nyie, wache kwanza projection, twende mlecture. Tusome Daniel sura 1. Ningali na dakika kidogo, msijali, na karibia maliza, tuombe Mungu. Jaribio la kwanza, ushindi Mungu aliyowapa ilikuwa tu ingali ese hawajafika bado kwa kelele yenye Mungu anataka. Danieli 1:14 mpaka 15. Kisha tunaruka 17 mpaka 21. Tunaweza kusoma katika jina la Yesu. Macho yenu iko kule? Aya, tusome. Vidole vyako viko tayari? Aya, tunasoma katika jina la Yesu. Twende. Basi akakubali jambo hili, akawajaribu kwa siku 10. Mwisho wa zile siku 10, mbona msome tena? Walionekana kuwa na afya na kunawiri zaidi kuliko yeyote kati ya wale vijana waliokula chakula cha mfalme. Mwisho wa zile siku 10 walionekana kuwa na afya. Mbona ile ile nanyona narudilia? Nani ana Biblia asome? Twende. 1 2 3. Mungu akawapa hawa vijana wane maarifa na ufahamu wa kila aina ya maandiko na elimu. Naye Daniel aliweza kufahamu maono na aina zote za ndoto. Ungoye kwanza. Mbona Biblia hainiambii kijana huyu alikuwa na tala gani Yerusalemu? Zipo nafasi tunaingiaga, ulimwengu wa roho inawaza itatuzima, kumbe itatuongezea vipawa. Ndaeleza utaelewa kama mhubiri mwenzangu. Utie tu kidole pale kwa Daniel. Yusufu alikuwa na karama gani kwao? Mseme na sauti hata mimi namuelekea yeye. Alikuwa na karama gani ya ndoto? Kwao alikuwa na karama ya tafsiri ya ndoto. Kumbe mko bahubiri wazuri. Hakuwa nayo. Tujisifie. Sana zilota anaenda kwa nani? Haya, kwa baba anaenda uliza. Sababu iko na kipawa tu hii. Ni ya tafsiri. Kuko nafasi tunaweza pita ni za vita, ni za fujo. Juu ulitoka Kalonge hauna hekima. Ulitoka Chimbwiji. Inaomba uingie kwa batu banajua kuchora maneno. Ikupe temperance. Anatoka kule kwapo kwa amani. Me iko na karama hii. Me sana ingia fasi ya vita. Ikampa karama ya pili. Juma raba mbingu zilielewa alishakuwa mbali na baba yake. Mwana mpatia tafsiri. Na tafsiri yake ilikuwa inasindikizwa na vikwazo. Ni tafsiri yenye iko erone. Baba, nililota mwezi na nyota viko vinaniinamia. Baba akapata tafsiri mara moja, ikamgeukia zeto. Peti. Hauna haya. Unasema mimi na mamako tutakuinamia sana tafsiri. Me tafsiri haiko fimbo. Sibona ni mambo mlimo na china wiziro kumulimo na kusiri mbiro kuri bya. Hata bakubwa yake walikuwa na tafsiri.
Anawaambia kule kwenye babako kumalisha, anawaambia, "Hey, Wagramu, najua leo usiku nililota tunafunga miganda inasimama, saa inasimama, alafu 11 ikainamia yangu." Bale bale wakasema unaanza ndio unasema tunakuwa tunakuabudu huko Mungu huko nini? Haiko tafsiri. Haiko fimbo. Ni sana enda mu mazingira mazito ya Misri. Kwa Potifa hakuna tafsiri, si ni chakula. Salianza kula. Mbingu zikasema ipo nafasi ya stage mprison. Mais petit sana ingia mprison, vipawa vikapanda. Batu hawanielewi. Vipawa vikapanda, vipawa vikaongezeka. Inaomba, niliwaambia juzi, nafasi mbaya zenye Mungu anatupitisha siko na somo kwetu na siko na somo kwa bale betuliishi nao. Si peke tunabatoka mo batu ya Nyamugo na tunabaachia histoire. Banaelewa kama Nyamugo ni buzinifu, ni bulevi, ni bumearme. Haiko Nyamugo hii hapa ya kwenye nakuwaka. Ile ya huku ngambo huku. Bwana Yesu abariki. Niliogopa ndakwaza Pastor Jeremia. Haiko ile ya kwenu, ni Nyamugo ingine ya hii ya ngambo ya huko. Bwana Yesu. Bwana Yesu awe pamoja na nyie. Amen. Sasa anaingia mprizo, mbingu zinamdote karama nyingine mpya. Haleluya. Zinasema karama ya kulota haiwezi kukuinua, na ya kutafsiri ndio itakuinua. Sitakuacha tena na kipande. Ndani ya prison ndio anapata karama ya kutafsiri. Na sijui Petro alitosha ujasiri wapi. Benzake banamwambia dililota, akamwambia bwana na mimi nalotaka. Me pale pale Petro akasikia tu inamuingia amo. Anasema niwapatie tafsiri, wewe utainuliwa. Ni wewe watakukata kichwa. Kako na ujasiri lakini kwa na uhodari. Wenye maagano kila kwenye banaingia banajiimpose. Haleluya! Mapepo ya pale banainyamazisha. Ina macho ya kubaona me haibafanyie kitu, ina mikono me haibagusi, ina miguu me haibatembelei, ina panga me haitekelezi, kwa sababu iliyo juu yetu inajiimpose. Ninawaombea jioni ya leo katika jina imani yenu ipande, mafuta ipande, matumaini ipande, kila kwe mtaingia mjiimpose. Kitu yenye iko juu, hata munjala ujiimpose. Ni njala, mimi unaambia njala, mimi utazoea. Mimi nakunyang'anya nguvu. Ndakuwa nakula mkate moya, bora ulikuwa unaanza kula sijaiona. Unajua sijaiona. Unapokeza maharagi, mayoneze, maziwa, mpaka sahani yako inageuka payote ya kula. Ndio tunaitaka sijaiona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anajua maapeti zote zeniko nazo. Mesa unaingia ndani ya njala, ni Mungu anataka uingie mule ndani. Unajiimpose. Unaanza kula kidogo na unasikia tumbo inafanya nini? Na sasa unaimba hapa na utadingulia muba mama, hakuna problem. Utadingulia mumbugumana, watu hawatajua kama uko Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kopesha Jeremia lare hapa. Mimi mkera mwindi huyo kwene. Mimi unaweza mkopesha lare. Kuko kitu inapaswa iwe juu yenu iko inajiimpose. Haijalishi nafasi mtaingia inajiimpose. Que Dieu vous bénisse à jamais. Je le répète, que Dieu vous bénisse à jamais. Wale wale wenye walitaka kuwazima kitu yenye ilikuwa juu yao ikajiimpose. Kuko batu banaweza kutupatia kazi na bako banatutamani kutuua. Kuko benye banatupokeza franka na banasindikiza kwa maneno ya umaskini, na njo bashefu yetu wanatupokeza hivi. Zingali na ile neno kama ziko mikono yao. Mais sasa zinafika mikono yetu zinapata transformation. Wale wale waliowazima, sipendi tena nisome pale. Biblia inasema saa waliwaita kuwatazama. Kifaransa inasema Il les trouvait 10 fois plus utile que les magiciens et les astrologues. 10 fois plus utile que les magiciens et les astrologues. Bako banakula mtama na maji, lakini aseme kila hekima yote na ujuzi yote na maarifa yote Mungu akaipakiza. Tafsiri ya kiroho mnaelewa ni nini? Wao mfalme aliwaza bakila chakula watakuwa na afya, watanenepa. Kumbe asili ya nguvu ya vijana hawa wane sio katika chakula, lakini katika Mungu wa Yerusalemu. Wekeni nguvu zenu katika Ukristo. Mbona mnanyamaza? Hivi Mungu aliwafanyia Bakristo? Niseme muluka kani njo mupende Bukristo. Bukristo ni ushindi, Bukristo ni baraka, Bukristo ni mafanikio, Bukristo ni ndoa, Bukristo ni nyumba, Bukristo ni afya, Bukristo ni sante, Bukristo ni koti, Bukristo ni kiato, Bukristo ni apeti, Bukristo, Bukristo, Bukristo. Amen. Nimalize kisha tuombe Mungu. Jaribio la pili. Jaribio la pili ni kule kule Babeli. Sasa ilikuwa sio ya chini. Mejaribio la pili lengo lake ni kuwaondoa katakata wazi wazi ndani ya asili ya nguvu zao, kuwahakanya wasimsemage tena Mungu. Mbona mlituona wenye maarifa juzi? Mbona mlituona wenye hekima juzi? Mbona mlituona hivi juzi? Haya leo binabadilika. Kitu iliyo juu yetu inatiraka vita. Kuko bariere zenye shetani anafungulia hata watu yepeke bila ya maombi anazifungua. Sinisha isema baone kabisa DGI njo ya maempo baone Ofida iko inagombana na mama wa 25 kilo yanatoka uza ya bunga ya nani ya Rwanda ya Muhindi aivukane hapa vita na yeye. Kuko shetani anaachilia. Juu hana problemu ya kanisa. Niliwaambia juzi kuna mwingine shetani anasomaka. Anaona huyu pekee akipita tu 1000 personnes iko nyuma yake. Kuliko nifuatilie bule mwingine kule moja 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 ndaniga huyu. Nikiniga huyu na pale wengine hawatajitosha. Na story inaisha. Sinjo ba Yusufu. Sinjo ba Yesu. Na naweza kuwa wewe. Na naweza kuwa mimi. Wewe unaona kama nikifa kabisa na wewe hawezi lia. Niliwaambia jina langu yo peke na jembozaka. Hata walikuwa wananichamba mchana sawa naingiaga tu mwa kanisa. Be walikuwa wananisema tu mumu wao ule papa kale ka papa. Sasa mimi naingia humu banasema tunakaribisha mchungaji nani? Mseme nyinyi wote. Sasa nani kuwa nani? Si jina langu inajiemboze. Anakuwa rafiki yangu mara moja. Odosoli ya Burambi kwa gwerirwe kwa umvire. Unasikia? Inaomba tuke tunajiepose kwetu tunaingia. Amen. Nimalize na jaribio la pili, niseme kidogo kusudi kesho ninaweza kuendelea. Walipotangaziwa jaribio hili hawakukimbia nafasi. Ndio jambo la kwanza lilibariki moyo wangu. Yeyote asiyeabudu Nebukadneza wapi? Si walipata tangazo, walikimbia. Mungu akufunulie siri ya nafasi unaishi na kufunulie shabaha ya ile siri pale na kupe mwelekeo. Ukijibeba utashindwa. Hawakukimbia.
Hanania, Mishaeli, Azaria walitangaza wazi msimamo wao. Jaribio la juzi lilikuwa la kunyamaza, wanaachia Mungu mwenyewe. Ne hili silo tena la kunyamaza, ni kusema. Wakaambia Nebukadneza, hatutapasoma tena, tutaenda haraka. Wakaambia Nebukadneza, tunayo imani katika Mungu tunayemtumikia kwamba anaweza. Upumue tu pale. Tuna uhakika katika Mungu tunayemtumikia anaweza. Kumwisho wanamwambia namu moto yako anaweza kututoa, na kama hatutoa ni msimamo, sio msimamo. Amen. Mimi nasema amen. Uliza aliye pembeni na wewe, mwambie sema na ile nyumba, mwambie sema na ile soko, sema na ile butongo, sema na ile nafasi. Siku ingine niliwaambiaga kuna wakati tutatia mboga buchungu kumeza. Mboga buchungu sie njo chakula yote, haiko seni legime. Bana isema legime kama kuko nyama pembeni. Me kama hakuna nyama pembeni haiko legime. Ni mboga. Kuna wakati mwingine tunakula mboga uchungu na tunasema naye, unaiambia mimi nakukula leo lakini kesho sitakuona kwa hii meza. Kuna wakati mwingine tunakuwa kama fuu katika habari za imani, ile nafasi inatusumbua. Kuna wakati tunaingia sasa tunakanyaga tu hivi, nawaza niko na wasalimia tu, lakini kwa niko nasema mroho, kwa niko nasema mroho, mimi niko nasema mroho, mimi niko nasema mroho, mimi niko nasema mroho, na habana habari nafasi hiyo. Na Biblia inaisema, msome Isaya, msome Yeremia, sikia nchi. Mbona bananyamaza? Ambia aliye pembeni, ondoka leo kama Meshaki, Shadraka na Abednego. Fika makale kanyumba na kapiga hata kipaso, naambia mimi nakupanua. Ulishanisonga. Mimi nakulala amo leo, lakini leo ndio mwisho. Ema, ushanizoea. Amen. Ukiona kama kitumaini atakukatia singa, unafunga kwanza shambre. Unaenda unajisemesha sasa mulozi wewe peke. Unasema kwa jina la Yesu, wewe matela miaka 10 niko nakulalia, ushanizoea, ushanizoea, ushanizoea. Haubadiliki, hauende fasi yoyote. Tunasema na nafasi. Naiambia mimi nakulaka. Mimi nakulaka. Na ile biro kama unaipenda, unaipenda tu mewe njoo na koropamu. Usiogope. Wewe ukishuka kwa koropa unasema mimi nakugeuza kuwa wangu. Mimi nakugeuza kuwa wangu wewe. Niko na kukoropa leo mimi unakuwa wangu. Uko napanguzia shefu kiti, mimi nasema mimi nakufukuza kwa jina la Yesu. Na unajiikalishisha kwa mimi nakutawala katika Yesu. Na unajipanguzishisha. Basi sikisi tunafunga saa ya kukoropa. Si saa ya kukoropa. Kuna beba na wasa mimi nasema bongo. Amen. Nasema niko najipaka mafuta vile nisha kwa niko nasema mimi naolewa, mimi naolewa. Kwa jina la Yesu najichora. Ema. Sura gani hii niliko nayo ya kupenguka? Mimi najinyorosha leo kwa jina la Yesu. Na unaanza tangazo unasema banipende leo, banipende. Na sadaka wengi wanaenda wako. Gisi usiende muba mingi. Unasikia tu wanaleta vikapu hapa na unasema mimi nanyanyuka. Bakasema Mungu nione kwa jina la Yesu. Wewe utaikala pale unajizungurushisha huku kote. Shebasa nakwambia pande utapita.